Asante. Kwa majina naitwa William Kok, nikiwa mkaaji hapa Nakuru kwa miaka zaidi ya 40, na mimi ni mwanachama wa bunge la mwananchi hapa Manyatta Shabab. Ninataka kuzungumza habari kuhusu mambo ambayo imetukiri sana katika nchi yetu ya Kenya. Kenya tunapiga kura, tunapiga siasa, lakini mwisho hatuoni matumaini. Ombi langu ni ya kwamba sisi kama Wakenya ama wakaaji hapa Nakuru Manyatta, tunaona kwamba kura ijao vijana wetu na wazee na wamama na wasichana tujipange, tukitaka kumaliza shida na tofauti zetu, lazima tuhakikishe kwamba nimeshika kitambulisho na niko na kura. Kura yangu ndio fimbo ambao italeta utawala mzuri katika nchi yetu ya Kenya. Nikipiga mdomo na sina kura, sina kitambulisho, hakuna mali ninaenda. Maana kila wakati tunalia ya kwamba tumenyanyaswa, tunateswa kwa sababu ya kwamba sipigi kura, ninapiga mdomo bila kura. Na nikitaka nipate fimbo ya kurekebisha nchi yetu ya Kenya, lazima nipige kura na ningojee kura yangu inaniletea matunda ambayo inafaa. Tangu tuanze kupiga kura, sasa hii ni kura ya 5. Mimi sasa naona kura urais ambao uongozi ulio wakati huu umeharibu nchi yetu ya Kenya na demokrasia ya Kenya. Maana tulipigania uhuru ya kwamba sisi Waafrika tujitawale, na kumbe tulikuwa tunafungulia mabwenyenye na wenye kujitangaza, wenye kutafuta kuharibu nchi yetu ya Kenya, wenye kupora mali yetu ya Kenya ili wakuje watawale nchi yetu. Hata kama si hivyo, tunge kubali Mwafrika atawale. Kwa nini sema hivyo? Tuliimba wimbo kusema kwamba tetea Jomo, tetea nchi yetu ipate utawala. Kumbe tulikuwa tunakaribisha wabwenyenye na waizi na wajanja na wauaji kuja kutangaza utawala nchi yetu ya Kenya. 1963 nikiwa hapa Nandi Hill kwa shamba la mzungu anaitwa Bwana Pota, shamba la majani chai. Wakati utawala watu walichagua Mwafrika, Jomo akachukua utawala. Tuliimba wimbo hapa Kabu Kikuyu tukasema kwamba tetea we Jomo, tetea, tetea we Jomo, tetea, tetea we Jomo, tetea, tetea Kenya fika utawala we Jomo, tawala Kenya fika utawala we Jomo. Tulikuwa tukiimba tukifurahia kwamba Mwafrika ametawala utawala, amechukua utawala. Lakini sasa nimeshangaa, Mwafrika mwenye alifurahia sasa ndiye ameteseka. Mwenye amekuja viwanda amemaliza, vijana wetu amemaliza, elimu yetu imemaliza, CDF yetu amemaliza. Juzi niliona kwa mitandao kwamba kuna pesa zimefichwa nje, ni mahali ambazo zimeenda. Kuna balozi wa Kenya hapo huko, kuna balozi wa nchi iko wa Kenya hii, lakini bado tunamtawala. Ombi langu ni hili, wa Kenya, wacha tubadilishe mchezo wakati huu.
Waambie.
Wakati huu mwaka 2027, wacha tubadilishe mchezo. Kama ulikuwa unachezea right, sasa upikia mguu wa kushoto. Ninaona hii kwamba hata Yesu mwenyewe hakuzaliwa kwa nyumba kubwa. Wayahudi walisarau nyumba ya kina Yesu, wakaona huyu mtu afurahi, Wayahudi wakamshangaa. Wacha sasa nyumba ndogo sasa itawale nchi hii.
Nishike kabisa.
Nyumba ndogo saa hii itawale nchi hii. Kuna wanaume Kenya ambao wamesoma. Mzee Raila amejaribu, wanamnyang'anya kwa lazima. Ni kwa sababu mzee hataki kuona watu wakiuliwa. Lakini sasa 2027 ombi langu Wakenya tushikane pamoja. Matiang'i ametosha. Sio kuharibu. Hiyo ni haki yangu kuongea. Hiyo ni haki yangu. Hapana. Wacha. Hiyo ni haki yangu kuongea. Sababu gani niseme hivyo? Sababu niseme hivyo? Vijana Ilale kata mapambano, mapambano, mapambano. Vijana nyinyi ndio mtaokoa nchi yetu ya Kenya. Sisi wazee tumejaribu, tumenyang'anywa, wametudharau. Kuna vijana tumesomesha, wako na madigrii, wengine ni madaktari, ni maloya, lakini wamenyimwa kazi, wameandika wazee retire officer ndio wamefanya kazi. Vijana unateseka. Sasa ni wakati wenu. Nimeshukuru